Mtakatifu, mtakatifu. Tazama mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Tunakuja mbele zako kusujudu. Nafsi zetu zinalihimidi jina lako. Fikra zetu tunazileta kwako Mungu wetu. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu katika majira yote. Tumeuona mkono wako ukitenda mambo makuu sana. Tumeona matendo ambayo hatukuyatarajia katika maisha yetu. Umetutendea wema zaidi ya uaminifu ambao Mungu tulioko nao mbele zako Mungu Mwenyezi. Umetutendea wema kwa huruma yako. Maisha yetu ni maisha ya giza. Ni maisha ambayo yamekuwa maisha ya kutangatanga sana. Kuna wakati tunafikiri ya kwamba tuko pamoja nawe Mungu, lakini ukweli ni kwamba kuna matumaini tulio nayo nje ya wewe Bwana, na ndio maana tumepungukiwa na utukufu wako. Na sasa Bwana, nafsi ya kila mmoja aliyeko mahali hapa na wale ambao kwa mataifa mbalimbali ulimwenguni, kila nafsi acha ikutukuze Mungu wetu. Acha hiyo damu yako Yesu Kristo izipatanisha hizi nafsi ambazo zilikuwa zimefarakanishwa na uwepo wako Mungu wetu. Baba, mioyo yetu inakutukuza sana. Yule mwizi alipokuja akaiba nafsi zetu, akazipeleka katika shimo la mauti, akazipitisha katika bonde la uvuli wa mauti. Wakati huo tulikuwa kama wajinga, lakini Mungu umetuhurumia kwa namna pekee sana. Maana zamani zile za ujinga wetu, we Mungu ulijifanya kwamba uzioni, lakini sasa unaagiza ya kwamba kila mtu atubu mbele zako. Ni nani anayejua kesho? Ni nani anayejua saa chache zinazokuja mbele yako? Ni nani anayejua juu ya dakika moja anayokuja mbele yetu zaidi yako Mungu wetu? Acha tuje mbele zako kwa toba, maana umesema wazi ya kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuombeana ili tupate kuponywa. Baba, ninaomba mbele zako, ninaomba toba na rehema. Utusamehe, maana tumekoseana sisi wenyewe. Tumetenda mambo mengi sana ambayo yamekuwa chukizo mbele zako. Lakini Mungu wetu, tuende wapi zaidi ya kuja kwako? Wewe ni Baba unayefuta machozi. Ninaomba Mungu wetu uangalie machozi ya watoto wako. Wengine wamelia kwa sababu ya magonjwa, wengine wamelia kwa sababu ya maonevu ambayo wanakutana nayo makazini, wengine wamedhulumiwa mali, wengine wametengwa kabisa kwenye familia, wamedharauliwa, hawajaonekana kwamba ni kitu, na wamelia machozi, hawaoni msaada. Inawezekana walitegemea ndugu zao, lakini wamekosa msaada. Msaada unatoka kwako Mungu wetu. Uyachukue machozi haya, uyaweke katika ile chupa ya kwako e Bwana, na uyatazame ya machozi katika kile kitabu chako Mungu wetu, kile kitabu cha uzima. Uyaangalie machozi ya watakatifu wako walioko duniani, maana hao ndio wanaopendezwa nao. Uyaangalie sana Baba, uwahurumie. Wamekaa kwa muda mrefu katika hali ya machozi na mateso. Baba, uwahurumie. Na sasa ni jioni nyingine na mahali pengine ni alfajiri. Baba, tunaomba kusanyiko hili likutanishwe na nguvu zako. Acha huo uwepo wako utambae ulimwengu mzima. Hiyo nguvu yako ya kufungua na kuponya ionekane ulimwengu mzima, ikiwafuta machozi na kuwahudumia watoto wako. Asante Yesu. Pokea sifa hizi, pokea shangwe hizi, pokea kelele hizi za shangwe. Baba, angalia makofi haya. Acha kila mwenye pumzi ya kusifu Mungu wetu. Acha tukusifu, acha tukuabudu. Hata katika majira magumu bado tutakusifu na tutakuabudu. Na hata katika majira haya tunakusifu, tunakuabudu, tunakupigia kelele za shangwe. Sikia e Bwana vigelegele hizi vinavyotoka katika vinywa vya watoto wako. Na sasa Bwana, jidhihirishe katika ibada hii kwa nguvu yako, na huyo Roho Mtakatifu wako apite benchi kwa benchi akiponya, akihudumia.
Ni wewe Baba Mtakatifu. Karibu Roho wa Mungu ukae ndani yetu sasa na hata saa ile Mungu utakaosema kwamba inatosha katika majira haya. Asante Yesu Kristo, asante Baba. Amen. Ongeza tena makofi mengi mengi kwa Bwana. Haleluya. Tunasogea mbele za Mungu kumshukuru kwa namna pekee ambavyo ametuita katika hekalu lake hili, mahali patakatifu, nyumba ya sala, nyumba ya faraja, nyumba ya kuponywa. Tunawaalika ninyi nyote mlioko mahali na mahali, karibuni sana katika nyumba ya Mungu wetu. Kwa niaba ya mchungaji kiongozi, mchungaji Daktari Eliona Isaac Kimaro, tunawakaribisha sana ninyi nyote ambao mlioko mahali na mahali, karibu kuungana pamoja na watumishi wa Mungu walioko katika madhabahu hii, praise team, wakati huu na mtumishi wa Mungu Mwalimu Engineer Goodluck Mushi akiwa anasogea mbele za Bwana kwa ajili ya kutulisha neno lake. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza tena makofi mengi mengi, na nakuomba wewe uliyeketi uweze kusimama na uungane pamoja nasi katika kumwabudu Mungu wetu. Amen.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka tadharau, kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka tadharau, kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu yafike kwako, kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo ulio, kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka, kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanye kama wewe, nifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, nifinyange. Weka mikono yako juu, mwambie Bwana, nifanye kama Wakuone wewe, nifinyange. Weka tena mikono yako juu, mwambie Bwana, nifanye kama wewe, kama wewe, nifinyange, nifinyange Bwana, wakinitazama, nifinyange.
Yes, Lord. Pigie Bwana Yesu makofi tena mengi mengi. Haleluya. Muongezee tena Yesu makofi mengi mengi. Basi naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Tunaomba uketi katika uwepo wa Bwana. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, praise team. Kikupendeza unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi kwa ajili yao. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Ni jioni njema ambayo Mungu ametupa. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Inawezekana pia ulikuwa hujamsalimia jirani yako, hebu msalimie wa kushoto, wa kulia, wa nyuma yako, wa mbele yako, na ukisalimiwa tabasamu. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama jirani yako hakutabasamu, unaruhusiwa tu kurudia. Na tunamshukuru Mungu ambaye ametupigania, tukiendelea kumtukuza na kumuinua Mungu pekee kwa ajili ya uongozi wa usharika wa Kijitonyama na kwa jinsi ambavyo Mungu anaendelea kuwatia nguvu wachungaji, Mchungaji Dr. Eliona Kimaro na Mchungaji Anna Kuyonga, wainjilisti wote katika usharika huu ni wengi. Mungu amewapa neema ya kuwepo mahali hapa kumtumikia Mungu, lakini pia kwa ajili ya baraza la wazee na kamati zote. Hebu tumrudishie Mungu utukufu mwingi kwa ajili yao. Pigie tu Bwana Yesu makofi. Ni kazi kubwa Mungu anawapa kuifanya. Watumishi wa Mungu tulio pamoja siku ya leo, Mungu awabariki sana. Mwinjilisti Mbonea, mtumishi wa Mungu Maleo pamoja na Mwinjilisti Endi Mlai, Mungu awabariki sana kwa kuwa pamoja nasi jioni ya leo. Tumtumikie Bwana pamoja. Kitabu cha Hagai mlango wa 2 ule mstari wa 9 ni mstari ambao Mungu ametupa kama neno kuu katika hii zamu ambayo Mungu ametupa katika madhabahu hii. Kile kitabu cha Hagai mlango wa 2 ule mstari wa 9, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 ule mstari wa kwanza tusoma mpaka ule mstari wa 8. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo aliyoyafanya Eliya, mambo yote aliyoyafanya Eliya, na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea mbele katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akamtazama, kumbe pana mkate. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, Akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, kaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakutukuza sana. Asante mno kwa neema hii uliotupa jioni ya leo. Asante e Bwana kwa lile ulilolikusudia jioni ya leo. Asante e Bwana kwa yale utakayotenda kwetu jioni ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi tumpe Yesu makofi na kusema amen kubwa katika jina la Yesu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Vita ya kesho yako, vita ya kesho yako. Na lengo la Mungu kutufundisha somo hili ni kutupa maarifa ili kuijenga na kuimarisha imani yako kwake juu ya kesho yako aliyokuandalia na aliyokukusudia katika maisha yako. Kumbuka juu ya msisitizo wa lengo la somo kwa habari ya Mungu kujenga imani yako kwake, ambaye ndiye mwenye kesho yako, na kwa ajili ya kesho yako aliyoikusudia na aliyokuandalia katika maisha yako. Tumeweza kuangalia mambo kadhaa ambayo Mungu ametutazamisha, na jana tuliangalia jambo la tatu ambalo bado tunaendelea nalo juu ya vita au upinzani unaokutana nao leo, si kwa ajili ya leo, bali ni kwa ajili ya kesho yako. Vita au upinzani unaokutana nao leo si kwa ajili ya leo, bali ni kwa ajili ya kesho yako. Asubuhi tuliweza kuangalia mambo kama manne hivi, tayataja tu kwa haraka. Asubuhi tuliangalia jambo la kwanza, unaweza kupigwa vita ya kimkakati kupambana na kesho yako kubwa ambayo pengine hata hujaijua. Unaweza ukapigwa vita ya kimkakati kwenye maisha yako kupambana na kesho yako kubwa ambayo Mungu amekukusudia au amekuandalia katika maisha yako. Lakini tukaona pia jambo la pili, ile kwamba hujui kilichoko mbele yako au huijui kesho yako, haizuii wewe kukutana na upinzani kuhusu hiyo kesho. Ile kwamba hujui kilichopo mbele yako au huijui kesho yako hakuzuii wewe kukutana na upinzani kwa ajili ya hiyo kesho yako, kwa ajili ya hiyo kesho yako. Ni jambo la pili la msingi, na tuliye Mungu alitupa maelezo mazuri sana tuliyomuelewa hapa. Lakini jambo la tatu tulilolisema, ukubwa wa kesho yako ndio ukubwa wa vita yako. Ukubwa wa kesho yako ndio ukubwa wa kesho, wa vita yako. Maana yake kile ukubwa wa kile kinachotakiwa kuzaliwa, lakini pia na ukubwa wa wewe ambaye unatakiwa kuwa baada ya muda fulani, ndio ukubwa pia wa vita yako utakayokutana nayo katika maisha yako. Usisahau jambo hili katika maisha yako. Lakini jambo la nne tulilolitazama, vita kwa ajili ya kesho yako si ya kuisha leo wala kesho. Hivyo lazima umuombe Mungu vita juu ya kesho yako si ya kuisha leo wala kesho, sio ya kuisha leo wala kesho. Hivyo lazima umuombe Mungu afundishe mikono yako vita. Lazima umuombe Mungu afundishe mikono yako vita. Na tuliangalia ile Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Na tuliona mifano na mifano kwenye Biblia ya watu ambao walipigwa vita kwa ajili ya kesho yao. Yesu, Musa, Sauli ambaye aliitwa Paulo baadaye. Lakini tunafahamu pia Rahabu, tukafahamu pia habari za Yusufu. Sasa jioni ya leo tunapoendelea, bado tuko kwenye hili jambo la tatu. Mungu bado hajatupa ruhusa ya kuendelea mbele. Na kwa jioni ya leo andika mambo yafuatayo. Tutajifunza juu ya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, si mara zote Yezebeli hutokea uwanja wa vita. Si mara zote Yezebeli hutokea uwanja wa vita. Mara nyingi hutuma manabii wa Baali kwa niaba yake. Mara nyingi hutuma manabii wa Baali kwa niaba yake. Si mara zote Yezebeli hujitokeza uwanja wa vita. Mara nyingi sana hutumia manabii wa Baali kwa niaba yake. Ni jambo la msingi sana tunahitaji kulifahamu tunapozungumza juu ya vita ya kesho yako. Tunapozungumzia juu ya Yezebeli na manabii wa Baali, tunajua moja kwa moja unaenda kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza kuanzia mlango wa 17, kuanzia mlango wa 16, 17, 18, 19. Utaona habari hizi za huyu Yezebeli mama wa makahaba, na alivyo na chukizo la uharibifu, na alivyokuwa mchawi na mshirikina huyu mama. Lakini pia tunaona habari zake na Ahabu, jinsi ambavyo manabii wa Baali walisimamishwa na huyu Yezebeli, na Mungu wa Israeli hakupata heshima aliyokuwa anastahili katikati ya wana wa Israeli na katikati ya wale watu. Jambo hili tunajua lilimtia wivu sana Eliya, kiasi ambacho alianza kumtafuta Bwana. Alitamani kuona heshima ya Mungu ikirudi mahali pake. Sote tunajua mlango wa 17 mstari wa kwanza, Eliya alianza kwa kumfuata Ahabu, akamwambia mvua haitanyesha wala umande juu ya uso wa nchi isipokuwa kwa neno langu. Na twajua ya kwamba alitamka ile adhabu juu ya uso wa nchi, na ilikaa miaka 3 na miezi 6. Na utaona jinsi ambavyo alitamka adhabu ambayo hata yeye mwenyewe inamkuta huko ndani. Akajikuta yeye mwenyewe ile njaa inamvuruga. Asante Yesu alimpa neema ya kulishwa na kunguru, lakini pia kunywa maji ya kidicho cha Kerithi. Baadaye kikakaushwa, akapelekwa kwa mama wa Sarepta, naye akaanza kuishi tena kama digidigi, yuko hapa, yuko kule, yuko kule. Alitamka adhabu ambayo na yeye mwenyewe yuko ndani. Baadaye alivyopigana hii vita kwa jinsi ya mwili, ndipo akagundua hii vita sio ya jinsi ya mwili, hii vita ni ya kiroho. Akajenga, akawaambia tujenge madhabahu, leteni sadaka, ila msiwashe moto kuteketeza hiyo sadaka, ila iteni Baali Mungu wenu alete moto. Sasa ngoja tuseme jambo hili. Usijaribu kufikiri wale jamaa walikuwa wamwamini Baali. Walikuwa wanamwamini na wamewahi kumuona. Kwa hiyo alipoambia lete sadaka walikubali. Na iteni Mungu wenu ashushe moto, alete moto, walikubali. Kwa nini walikubali? Wana uhakika naye kwamba atatokea. Sasa utaona wakiita moto, Mungu wao hakutokea. Mungu wa Eliya akatokea, akajitambulisha, akajidhihirisha, akawakamata wale manabii wa Baali. Eliya akawakamata wale manabii wa Baali, akawachinja wote. Hakuishia hapo, akaenda tena akaomba mvua ikanyesha. Na baada ya mvua kunyesha, ndio mwisho wa mlango wa 18 wa kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Mlango wa 19 unaanza baada ya Ahabu kwenda kumweleza mke wake Yezebeli juu ya mambo Eliya aliyoyafanya.
Yezebeli akatuma mjumbe, nenda kamwambie Eliya, kesho miungu wanifanyie hivi na kuzidi, nisipoifanya roho yako kama mmojawapo wa hao manabii kesho. Soma Biblia yako. Eliya alikimbia akaenda kukaa chini ya mretemu, akaomba kufa, akaletewa chakula akala. Aliyetaka kufa angegoma na kula basi. Wapenda Bwana asifiwe. Kwa sababu kama kweli anataka kufa angegoma kula. Lakini huyu jamaa sio kwamba amegoma kula, sio kwamba anataka kufa, ila amepata shambulizi la kushtukiza. Shambulizi gani? Alifikiri alivyowaua manabii wa Baali vita yake amemaliza. Kumbe manabii wa Baali kuna aliyewatuma na bado hajashughulika nao, bado hajashughulika naye. Alipowaua manabii wa Baali, utaona alienda kurelax, akatulia, akajifurahisha. Lakini hakujua ya kwamba manabii wa Baali walikuwa wanatumiwa, ila kuna aliyekuwa anawatuma. Sasa andika hii sentence. Kuna kinachotumiwa na kuna kilichowatuma. Kuna kinachotumiwa na kuna kilichowatuma, au kuna anayetumiwa na kuna aliyemtuma. Ukimshinda anayetumiwa, usiweke silaha chini, yuko aliyemtuma. Ukishinda kinachotumiwa, usiweke silaha chini, kipo kilichowatuma, kilichotuma hicho kinachotumiwa. Katika jambo ambalo ni gumu sana, ukitembea kwenye maisha yako kwa kuitazama vita kirahisi, gharama yake inaweza ikawa kubwa kwenye maisha yako, kwa sababu usipojua ya kwamba Yezebeli hajajitokeza, anaweza akajitokeza saa ambayo hauko kivita. Na akijitokeza saa ambayo hauko kivita, utasema bora nife. Kumbe hutaki kufa, kipewa chakula unakula. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna anayetumiwa na kuna aliyemtuma anayetumika. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wangapi wameelewa kitu? Ngoja kwanza. Roho Mtakatifu asema bado kidogo. Ni hivi, unaweza ukapambana na mtu unayemuona ndiye anayekuinulia vita mahali popote. Jicho lako linamuona mtu, lakini katika ulimwengu wa roho unayepambana naye sio yule mtu. Unayepambana naye sio yule mtu. Unayepambana naye ni roho iliyomwingia yule mtu, ndio maana anaanza kupambana na wewe. Sasa twende sawa. Kama roho ndiyo iliyomwingia mtu, usipambane na anayetumiwa, pambana na kinachomtumia. Wangapi wameelewa kitu? Pambana na kinachomtumia. Kwa jinsi ya kawaida, mtoto wako uliyemzaa hawezi kukujibu vibaya hata kukutukana. Haiwezekani, haikai. Lazima kuna kitu nyuma yake. Sasa wewe usipambane na mtu, pambana na kilichoko ndani yake kinachomtumia huyo mtu, pambana nacho. Nakumbuka mama mmoja aliwahi kunipa ushuhuda, akaniambia mtoto wake alirudi kutoka shule siku moja, alafu mama yake akamwambia kaniletee kitu fulani. Yule mtoto alimjibu vibaya sana. Alipomjibu vibaya akamgeukia mama akamgeukia mtoto wake akasema, katika jina la Yesu Kristo, huyu sio mtoto wangu, pepo mtoke mtoto wangu. Likalipuka pepo saa ile ile. Maana yake nini? Alijua kabisa mtoto wangu hawezi kuzungumza hiki alichosema hapa, hawezi kunijibu namna hii, kuna pepo. Na alipokemea likalipuka. Fikiri angechukua kiboko achape. Huwezi kuchapa pepo litoke. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini baada ya kukemea, Ndio akachapa. Nikamwambia sasa ulichapa wa nini na alikuwa na pepo? Akamwambia ile akumbuke asiruhusu yaingie tena. Hebu tutakiane amani kanisa la Mungu. Wangapi sasa hapo umeelewa vizuri? Maana kuna mtu alikuwa hajaelewa, Roho Mtakatifu akasema rudi, rudi hapo, hajaelewa. Andika jambo la pili. Usimwogope shetani, lakini usimdharau. Usimwogope shetani, lakini usimdharau. Jambo hili likumbuke nyakati zote moyoni mwako. Usimwogope shetani, lakini usimdharau. Anayepambana na wewe, andika hii sentensi itatusaidia chini ya hiyo pointi ya pili. Anayepambana na wewe amejipanga kwa namna nyingi. Anayepambana au kinachopambana na wewe kimejipanga kwa namna nyingi, na wewe jipange sawasawa kwa Mungu wako. Anayepambana au kinachopambana na wewe kimejipanga kwa namna nyingi, tena kwa Mungu wake, na wewe jipange sawasawa kwa Mungu wako. Usiwe tu na imani ambayo haina maarifa ndani yake. Usijaribu kuwa na imani ambayo haina maarifa ndani yake, ya kusema ya kwamba mimi mchawi hawezi kunifanya kitu. Muulize jirani yako, una uhakika? Najua amenitamkia ya kwamba nitaona, sitaona kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, mpendwa, mpendwa, mwambie mpendwa. Usijaribu kufikiri akikwambia hivyo hajajipanga. Amejipanga. Amejipanga vizuri na Mungu wake. Na wewe inabidi ukaseti mitambo yako, kwa sababu mwenzako unayemuona pale ameseti mitambo yake kabisa. Unafikiri anayekuja kupambana na wewe ni mtu wa kawaida? Wengine wana vinavyopambana na wewe vimejipanga kiasi ambacho si tu kwamba anakuja kupambana na wewe hajui anachowinda kwako. Anajua kwa nini anapiga vita na wewe, anafahamu. Lakini sio hivyo tu, anafahamu pia ni wapi, ni pointi gani ya kwako ambayo wewe ni dhaifu, point of your weakness anaijua. Anajua kabisa huyu jamaa ni mdhambi, Mungu wake hawezi kumtetea. Angalia jirani yako. Mwingine unamtazama vibaya, ngoja nisogee upande huku msisikilize. Kanisa, Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Yaani anayekuja kupambana na wewe alishatuma wapelelezi kwako kukuchunguza. Anakujua. Anajua kabisa huyu hata kama akienda kubandikwa mikono pale na wale watumishi wote pale mbele, tutatoka saa ile tunamsubiri nyumbani, kwa sababu kuna mahali anapitia kwenye dhambi yake. Anajua ulivyo na wokovu wa solitape. Mwangalie jirani. Yaani sio kwamba hajui, anajua kabisa huyu jamaa ana wokovu wa kushikilia na sellotape. Mvua ikinyesha tu maji yakimwagika hapo imeachia. Anafahamu. Sasa wewe unabaki unakiri unasema Bwana atanipigania. Vita sio vyangu, vita ni vya Bwana. Mwambie jirani yako pole pole, pole pole. Kwa sababu si kila vita ni ya Bwana, vita nyingine ni ya kwako mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Bwana hawezi kuingia kwenye vita ambayo kilichosababisha vita hakimpi yeye utukufu. Narudia. Mungu hawezi kuingia kwenye vita ambayo kilichosababisha vita hakimpi yeye utukufu. Kama kinampa yeye utukufu, uwe na uhakika ataingilia kati, maana kilikuwa unafanya kwa ajili ya heshima yake. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Anayekuja kupambana na wewe ametoa mpaka sadaka kwa miungu yake.
Anayekuja kupambana na wewe hajalala usiku ati. Tena alikuwa hajavaa nguo, nitumie hiyo lugha sio nzuri, lakini kaka usiku anatembea usiku kwenye baridi, wewe umevuta shuka, unakoroma la kwanza, mwenzako yeye kakesha kuja kupambana na wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie kakesha, hajalala, kaingia gharama, hajalala, kaenda kushinda baharini, kalala baharini huyu jamaa. Mwingine amelala kwenye mto, msitu, kwenye misitu, mwingine kalala bafuni. Ngoma ndio inakuibukia kindakindaki. Wewe unabaki unasema Mungu atanipigania. Tumwambie jirani yako, jipange na Yesu wako. Usipojipanga vizuri na Mungu wako, unaweza ukaingia vitani ukapigwa, halafu ukafikiri Mungu kashindwa. Mungu hajawahi kushindwa vita ya namna hiyo. Vita kati ya Mungu na shetani haijawahi kuisha draw. Lazima shetani afungwe, full stop. Kama anatubishia, tumuulize msalabani kilichompata. Kama anabisha aje tumpe hoja. Msalabani kilimpata nini? Lile goli alifungwa pale, hata karudishe. Hilo ndio limeenda na limeenda. Kitu gani Mungu anazungumza na kanisa lake? Usimwogope shetani, lakini usimdharau. Mwambie jirani yako usimdharau. Yaani usijaribu kuleta dharau wakati huna uhakika. Wakati Eliya anasema labda amelala, mwamsheni, ana uhakika na Mungu wake. Hapa Mungu anatokea. Kuna wengine bado hawajamuelewa Mungu vizuri. Nimewahi kuwapa mfano hapa wa mhubiri mmoja, rafiki yangu sana. Nilimwambia huu mfano nitautoa na kuutoa tukizungumza juu ya usimuogope shetani lakini usimdharau. Alienda kuhubiri mkoa fulani nisiutaje hapa Tanzania. Na najua kuna watu mnatokea huko. Sasa alipoenda kuhubiri ilikuwa ni mkutano wa nje. Siku ya kwanza ya mkutano akasimama. Akasema, wachawi wa hili eneo mmezoea kuloga, nilogeni na mimi sasa leo usiku njoni. Hawanaga shida. Huwa hawana shida, wanaitikiaga wito. Na wakaitikia wito, wakaja usiku. Alipoamka asubuhi alijikuta juu ya mti. Tena mti ambao ni chini hapo kuna uwanja ambao ndio anahubiria. Yaani hapo ndio jukwaa, alafu mti uko hapa. Kaamka kasema, hiki kitanda mbona kimekuwa kirefu? Kumbe sio kitanda kirefu, yuko juu ya mti. Si uliwaita? Wamekuja. Akarudi ndani kimya kimya, akagundua nilimdharau shetani, alafu sijajipanga na Mungu wangu. Akaomba toba, akaingia kwenye toba, akamwambia Bwana nisamee. Mungu akamjaza nguvu tena, akamwambia sasa leo jioni katangaze. Akamwambia Mungu, ngoja kwanza, wait. Yaani nikatangaze tena leo? Mungu akamwambia nenda katangaze, safari hii nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa upande wako. Akamwambia Mungu kabisa? Akamwambia ndio. Alipofika jioni akasema, jana mlikuja, lakini hakusema mmelilaza juu ya mti. Unajua kuna vitu lazima ustiri kwanza. Jana mlikuja, njooni na leo sasa. Sasa wakaja safari hii kama kawaida ya jana, kumbe leo Mungu yuko upande wake na yuko pamoja naye. Mungu akashinda ile vita. Nataka uone nini? Usimwogope shetani kabisa, lakini usimdharau. Wangapi tumeelewa? Andika jambo la tatu. Mambo muhimu kwenye vita ya kiroho. Mambo muhimu kwenye vita ya kiroho. Mambo muhimu kwenye vita ya kiroho. Jambo la kwanza la muhimu sana kwenye vita yoyote ya kiroho, jambo la kwanza muhimu sana, Tafuta uhakika wa Mungu kuwa upande wako. Ni jambo Mungu anarudia na kurudia kwenye hii madhabahu. Si mara ya kwanza Mungu kusema nasi juu ya hii sentensi. Wangapi wanakumbuka wanasema si mara ya kwanza? Mara kwa mara amerudia. Na wakati naandika hapa akaniambia andika tena. Tafuta uhakika wa Mungu kuwa upande wako. Usikurupuke tu kwenda kupigana vita una uhakika wa Mungu kuwa upande wako. Kwa sababu Mungu kutokuwa upande wako ni furaha kubwa sana kwa mpinzani wako, lakini ni hatari kubwa sana kwako wewe unayepigana. Kwa sababu adui shetani anaweza kujua sasa Mungu yuko upande wako, na anaweza kujua sasa Mungu hayuko upande wako. Na yeye huwa haji kizembe, na akijikuta kwamba amejichanganya ndio anakutana na nguvu za Mungu. Lakini unahitaji kufahamu moyoni mwako, tafuta uhakika siku zote ya kwamba Mungu yuko upande wako. Unatafutaje? Tengeneza kwanza mahusiano yako binafsi na Mungu vizuri kabla ya kupigana vita yoyote. Na ndio maana mahali popote, kabla ya kuanza kuomba, kabla ya kuingia vitani popote, lazima uanze na toba. Lazima uanze na toba. Ni kwa ajili ya kutengeneza uhusiano wako binafsi na Mungu. Lazima ujikague kwanza wewe binafsi. Lazima ujikague ndani yako. Lazima uangalie juu ya upendo wako, jinsi yako ya kusamehe na kuachilia ilivyo, jinsi ambavyo umeweza kuachilia na kutembea katika hali ya msamaha, kuwasamehe wengine, ili na Mungu naye aachilie msamaha kwako. Lazima ujikague sana ili Mungu awe upande wako. Wana wa Israeli waliwahi kwenda vitani katikati ya wana wa Phineas, wana wa Eli, Phineas na Hofni na wenzake, walivyofanya uharibifu kwenye madhabahu. Wakaingia vitani wakapigwa, wakaleta sanduku la agano wakapigwa, na sanduku la agano likachukuliwa, mtoto akazaliwa wakamuita Ikabod, kwamba utukufu umeondoka. Kwa nini waliingia vitani? Hawajahakiki kama Mungu yuko upande wao. Katika kitu unahitaji kuhakiki mara kwa mara kwenye maisha yako. Je, kwenye hili Mungu yuko upande wangu? Kwa sababu kama hayuko upande wako, maana yake utaingia kwenye hiyo vita na gharama yake itakuwa ni kubwa sana kwenye maisha yako. Kwa ni muhimu sana kukagua, kuangalia juu ya uhusiano wako binafsi na Mungu, huyo unayetaka akupiganie. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuende vizuri. Wangapi wanakumbuka wale watu ambao waliiga kukemea pepo kwenye Matendo ya Mitume? Wangapi wanakumbuka ile habari? Wakakemea pepo kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Lile pepo liliwaambiaje? Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu, nyinyi ni wakina nani? Maana yake usijaribu hapa kukemea alafu we ni debe tupu. Tunakujua, na huyo Yesu tunamjua, na we tunakufahamu, na Paulo tunamfahamu, nyie ni wakina nani? Soma Biblia yako. Pepo, mtu mmoja mwenye pepo aliwarukia akawaweza, akawakamata, walitandikwa wakatoka bila nguo. Umewahi kufikiri unatoka prayer room, deliverance room, umekimbizwa na pepo? Ni kitu gani? Ni ile kutokutafuta uhakika wa Mungu kuwa upande wako. Lazima utafute uhakika wa Mungu kuwa upande wako. Na uhakika wa Mungu kuwa upande wako, mahali pengine unapopapata ni kutaka maelekezo ya Mungu katika maisha yako. Bila maelekezo ya Mungu usipigane vita. Ngoja niseme jambo hili.
Kuna wakati ambao unasema sasa ninasikia ndani yangu sana, nataka, nina hasira ya Roho Mtakatifu, naenda kuvunja madhabahu za familia. Angalia jirani yako, mwambie una uhakika naenda kuvunja madhabahu za familia walizokuwa wanazitumikia wazee, naenda kuvunja. Umetumwa? Hapana, nasikia hasira. Sasa utaenda kwa hasira, alafu utaona impact yake. Gideon hakwenda kwa hasira, alienda kwa maelekezo, kwa sababu anaitwa, baba yake ndiye kuhani ambaye anasimamia madhabahu ya Mungu mwingine na iko nyumbani kwao. Mungu akampa maelekezo na kitu cha kufanya. Watu wengi tunapotaka kuomba maombi, kiu ya maombi huwa inatangulia kabla ya maarifa ya unachoenda kukiombea. Ni hatari. Kinachotakiwa kitangulie kwanza ni kiu ya maarifa, kiu ya neno la maarifa katika kile unachotaka kukiombea, ndio kiu ya maombi ifate nyuma yake. Ukiona kiu ya maombi imetangulia neno, tafuta vizuri umesikia wapi. Bado hujamsikia Mungu vizuri. Huwezi ukasema nina kiu ya kuomba alafu una kiu ya kusoma neno. Huwezi ukasema nina kiu ya kuomba alafu neno utaki, usomi. Unaombaje bila neno la Mungu? Yesu mwenyewe amesema kwenye Yohana 15 mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtapewa, nanyi mtapokea. Lakini neno lake likae kwa wingi ndani. Unahitaji kuwa na maarifa ya kitu unachoenda kukiombea kabla ya kwenda kuomba. Sasa kwa nini utumii muda mwingi kujaa maarifa, halafu ukatumia muda mfupi kusoma neno, ukatumia muda mfupi kuomba, ukaombea kile kitu kwa maarifa kwa dakika fulani, kwa masaa fulani, na ukavuka, kuliko kupiga usipopajua? Na hii ni gharama kubwa, kwa sababu watu wengi tumeombea vitu bila maarifa. Usipotafuta maarifa kwanza, kusikia neno la maarifa kwanza, hutapata uhakika wa Mungu kuwa upande wako. Wangapi wamepata kitu hapo? Mimi nakumbuka kuna watu wamewahi kunialika, kuniambia nataka tukavunje madhabahu za kifamilia kijijini kwetu. Na mtumishi, Mungu ametuongoza, wewe ndio utuongoze katika hili. Na ametuongoza pia ufunge siku 7 kwa ajili yetu. Nikawauliza, nyie mtafunga? Kasema hapana mtumishi, tutakuombea. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sijui kama tunaelewa, linapokuja jambo linalohusiana na family, linalohusiana na generation, linalohusiana na asili, generational, kitu ambacho ni cha kivizazi, huwezi ukatuma mjumbe. Huwezi ukatuma mjumbe. Biblia inasemaje? Nikatafuta mtu miongoni mwao. Hebu sema miongoni mwao. Maana yake nikatafuta mtu wa familia hiyo, nikatafuta mtu wa ukoo huo, nikatafuta mtu wa ndani, uko ndani, atakayelitengeneza boma, asimame mahali palipobomoka. Sasa nikija mimi nikaenda kwa kina Maleo nikasema nimekuja hapa kukomboa. Lazima wakina Maleo waelewe kwanza kitu kinachofanyika, wasimame wao, mimi nitawaombea, kwa sababu kama mimi si wa kule nikitandikwa. Tutakiane amani.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Na ndio maana utatusikia tukikaa na wewe kukufundisha, Roho Mtakatifu akisema tukwambie hiki huwa kinafanyika hivi, uwe unafanya 1 2 3, jifunze, nenda kasome andiko hili, nenda kasome kitabu hiki, hujaelewa rudi njoo, tunaanza tena. Kuna watu walitaka kwenda kuomba jambo fulani, tulifundishana miezi 3 na wakaenda kufanya lile jambo kwa lisali moja, ila tulienda shule ya miezi 3 na wakaenda wakafanya, na ikaleta impact kubwa kwenye familia yao, lakini walifanya wakiwa na maarifa ya kitu wanachofanya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaibuka leo tunasema kesho tunayo zitatukoma hiyo miungu. Ogopa sana mahali ambapo watu walikuwa wanaabudu alafu wanaomba mvua inanyesha. Usiende kizembe. Walikuwa wanaamini kuna Mungu hapa, tunajua Mungu wetu ndiye alikuwa anajibu, lakini imani yao walikuwa wameielekeza kwenye jiwe. Alafu unasema naenda kung'oa hilo jiwe kwa jina Yesu. Unaenda unapiga Yeriko. Mpendwa, usipigwe wewe Yeriko. Unaweza ukapiga Yeriko ukajikuta kumbe na wewe unapigwa Yeriko. Tupone katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka hili, Mungu akufundishi haya kukuambia ya kwamba haiwezekani kufanya hicho kitu. Kwa maelekezo yake kila jambo linawezekana chini ya jua. Wangapi wanaamini pamoja nasi? Andika kipengele cha pili, maarifa muhimu kwenye vita hii. Omba Mungu akujulishe sababu, ukubwa na upana wa vita yako. Omba Mungu akujulishe sababu, ukubwa na upana wa vita yako. Kwa nini? Moja, usipoijua sababu hutajua cha kulinda wakati unapigana. Omba Mungu akujulishe sababu, ukubwa na upana wa vita yako. Kwa nini? Moja, usipoijua sababu huwezi kujua cha kulinda wakati unapigana, kwa sababu unaweza ukapiga vita kinachotafuta ukakiacha, wala hujakiachilia ulinzi. Usipoijua sababu utashindwa kufahamu kipi cha kulinda. Sababu ya pili, usipojua ukubwa wa vita yako, unaweza ukapigana kidogo ukafikiri kwamba umemaliza. Usipojua ukubwa wa vita yako na upana wa vita yako, unaweza ukapigana kidogo ukafikiri umemaliza. Mwanzo 26 mstari wa 16 anasema hivi. Mwanzo 26 mstari wa 16, angalia Biblia inachosema pale. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu. Kwa nini? Maana wewe una nguvu kuliko sisi. Hebu sema, wewe una nguvu kuliko sisi. Nani ameona sababu ya vita? Sababu ya vita, una nguvu kuliko sisi. Una nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo ondoka. Sio kwamba hatuoni faida yako, tunaona. Ngoja niende taratibu. Sio kwamba hatuone umuhimu wako, tunauona. Tatizo, una nguvu kuliko sisi, hatukutaki. Kwa hiyo si kila mahali unapokataliwa au unapopigwa vita una value. Unayo, na wanaijua value yako, wanajua umuhimu wako, lakini tatizo, wewe Isaka una nguvu kuliko sisi, ondoka kwetu. Lakini nimekaa kwenu nikavuna kipimo, nikavuna vipimo mia kwa kimoja. Sasa faida si ya nchi. Hapana, ondoka, hatukutaki, una nguvu kuliko sisi. Asikiaye na afahamu. Mwanzo 37 ule mstari wa 20. Mwanzo 37 mstari wa 20.
Anasemaje ule mstari wa 20? Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Tusome kile kipengele cha mwisho kanisa, 1 2 3. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Sababu ya vita ni nini? Ndoto zake. Kwa hiyo maana yake, kwa sababu ya maono ulionayo, kwa sababu ya kesho ulionayo Yusufu, na jinsi ulivyotuambia kuna siku tutakuinamia, maana yake wewe utakuwa mheshimiwa mahali. Kwa kweli bora ufe. Hatuna haja na wewe, ila sisi kinachotupa shida, ndoto yako ikitimia utatuvuruga. Lazima uijue sababu ya vita yako. Kwa hiyo ukishajua sababu ya vita, nina nguvu kuliko wao, ombea nguvu zako, ombea kile Mungu alichoweka ndani yako zaidi yao. Ukishajua ni kwa sababu ya ndoto yako na kesho yako, ombea kesho yako. Wakati unapigana vita, protect your tomorrow. Ombea ulichobeba, ombea kinachopaswa kuzaliwa, endelea kukiombea, kwa sababu ukikiacha kijavalishwa nguo, wakati wao unapigana huku kinapigwa. Wangapi tunaenda pamoja hapa? Wewe wakati mwingine unaweza ukamweleza mtu, unajua nina mpango wa kujenga kitu fulani na nina mpango ili duka langu kidogo nataka na hao watu hapa nitawahamisha tu, mimi nichukue hizi frame tatu hapa zote. Hatutakupiga vita kwa sababu ni wewe, ndoto yako hatuitaki. Unakuwaje hivyo? Unafikiaje hivyo viwango? Hatutaki. Unajua bwana, sasa hivi nina kibali kwa kweli, wateja ni wengi. Rafiki yangu asema una wateja wengi mtumishi, yani wateja wengi kweli, mbonea wanakuja kwenye duka lako bwana, wateja ni wengi sana. Hatukufurahii. Tukianza kupiga vita, usipojua sababu ya vita ni kibali, ukakiombea kinapigwa. Kwa hiyo lazima unapoenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, hii vita ni kubwa kiasi gani? Hii vita sababu yake ni nini? Anakupa sababu. Hii vita ni kubwa kiasi gani? Ni kubwa hivyo. Upana wake ukoje? Anakuambia hii vita ndani yake iko mpaka familia yako. Hii vita inatoka mpaka kwenye miungu ya kwenu. Unajua, aha, kumbe vita yangu sio ndogo kama ninavyofikiria. Sasa utajikuta badala ya kuwatazama watu wanaokupiga vita, wanashangaa wewe huhangaiki nao, wewe upambani nao, uwajibu tuhuma zao, haujibu maneno yao, haujibu wanavyokusema vibaya, haujibu wanavyokutafuta, wanavyokutukana. Wewe unachojibu unaenda kwa Bwana, unamwambia najua sio wao, enyi miungu ya familia nyie, nimeambiwa ni nyie, enyi wachawi. Wewe unajua kitu unachofanya. Lakini mtu anapiga vita hewa. Wachawi popote mlipo, napeleka moto. Pendwa, utawaweza wote? Hebu tupungiane kwanza. Mwangalie jirani yako, mwambie jua upana wa vita yako. Tunazungumza juu ya scope of your battle. Scope of your battle. Usivuke. Sasa unaanza kukemea wachawi wote. Sio wote wanakupiga. Yuko mmoja ambaye anafanya hiyo kazi. Sasa wewe unasema hapa jirani najua kuna wachawi wengi, naachilia moto mita 70. Mpendo, utaiweza hiyo radius ya mita 70? Unaenda ofisini unaona mwenzako anakuja na irizi anaweka kwenye drawer yake, wewe uko pale pembeni yake na Biblia, unamvizia akatoka. Unavuta draw, fire. Mpendwa, washindi, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako unafanya nini? Yaani lile irizi kalileta, anamwamini Mungu wake, na wewe baki na Yesu wako. Makapi na ngano vitaeleweka tu dhoruba ikija. Wewe shida yako ni nini? Kama hatumii irizi lake kukuloga, hiyo haina neno. Siku atajaribu kukuloga kwa irizi lake, mpendwa, hapo piga fire. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kama amekuja nalo tu, yeye aje. Kila mtu amekuja na Mungu wake pale.
Washindi wako wapi kwenye madhabahu hii? Ninachojua ni jambo moja, Mungu lazima atashinda. Haiwezekani sanduku la agano liwekwe na karibu na Dagon, alafu Dagon abaki amesimama. Dagon lazima atainama tu asujudie sanduku la Bwana. Wako wapi washindi? Na muelewa Bwana hapa kanisa, haleluya! Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Alafu kipengele cha tatu kwenye vita, uwe na maarifa juu ya damu ya Yesu. Uwe na maarifa juu ya damu ya Yesu na nafasi yake ili kuvuka vita ya kiroho. Uwe na maarifa juu ya damu ya Yesu na nafasi yake ili kuvuka vita ya kiroho. Ni jambo la msingi sana hili. Kumbuka damu ya Yesu ina nafasi kubwa kwetu. Ni muhimu kila siku ujikumbushe damu ya Yesu. Andika, andika kwa spidi kidogo, alafu tunaenda kumshukuru Mungu. Damu ya Yesu, andika kwanza damu ya Yesu, alafu chini yake andika mambo yafuatayo. Damu ya Yesu ni alama ya agano. Damu ya Yesu ni alama ya agano. Waebrania 12:24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya kwa damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Habili. Kwa hiyo damu ya Yesu ni alama ya agano. Waebrania 12 mstari wa 24. Alama ya agano inafanya nini? Inafuta maagano mengine yote, linabaki agano moja ambalo ni agano jipya katika Kristo Yesu. Lakini damu ya Yesu inaondoa hati za mashtaka. Damu ya Yesu inaondoa hati za mashtaka alizokuwa nazo adui kutushtaki ili kukuzuia usipate haki yako. Damu ya Yesu inaondoa hati ya mashtaka alizokuwa nazo adui ili kukuzuia usipate haki yako. Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 14. Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 14. Kanisa, haleluya. Kama tuko pamoja sema amen. Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 14 inaondoa hati za mashtaka alizokuwa nazo shetani kutuzuia kihalali ili tusipate haki yetu. Lakini jambo la tatu, damu ya Yesu inanena mema kuliko damu zingine zote zilizomwagika. Damu ya Yesu inanena mema kuliko damu zingine zote zilizomwagika. Damu ya Yesu inanena mema kuliko damu zingine zote zilizomwagika. Waebrania 12 mstari wa 24. Waebrania 12 ule mstari wa 24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya kwa damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Lakini pia damu ya Yesu inaondoa mipaka, inaondoa mipaka, inaondoa kiambaza, inaondoa mipaka. Waefeso 2:14, damu ya Yesu inaondoa mipaka ya kiroho kwenye maisha yetu inayotuzuia. Waefeso 2:14, utaenda kuona pale inaondoa, inayofanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja. Inaondoa kile kiambaza kilichokuwa kinatutenga. Lakini damu ya Yesu ni ulinzi. Damu ya Yesu ni ulinzi, protection. Waebrania 11 mstari wa 28. Waebrania mlango wa 11 mstari wa 28. Damu ya Yesu ni ulinzi. Lakini pia damu ya Yesu ni sadaka iliyo bora kuliko sadaka zote katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu ni sadaka iliyo bora kuliko sadaka zote katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu ni sadaka iliyo bora kuliko sadaka zote katika ulimwengu wa roho. Waebrania mlango wa 9 mstari wa 11 mpaka 13. Waebrania mlango wa 9 ule mstari wa 11 mpaka 13 utaona pale. Lakini pia damu ya Yesu ni malipo ya fidia.
na madai ya kisheria dhidi yako katika ulimwengu wa roho. Ni malipo ya fidia na madai ya kisheria, na madai ya kisheria dhidi yako katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9, niliandika mstari wa 8 kwa makosa. Ufunuo mlango wa 5 ule mstari wa 9. Utaona pale jinsi ambavyo alitununua kwa damu yake. Alitununua kwa damu yake. Kwa hiyo damu ya Yesu ni malipo ya fidia. Ipo nguvu katika damu ya Yesu. Ipo nguvu katika damu ya Yesu kukushindia vita na kukusaidia uweze kuvuka. Kwa sababu hiyo, iamini damu ya Yesu na itumie damu ya Yesu katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Naomba ufunike macho yako mahali ulipo. Kabla hatujaenda kuhitimisha ibada hii, kama uko hapa hujaokoka, Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hujakiri kwa kinywa chako kwamba Yesu Kristo ni Bwana, sawa sawa na kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 10, au uliokoka ukarudi nyuma na uko hapa unatamani kusema ndio kwa Yesu, nyosha mkono wako mahali ulipo. Nyosha mkono wako tu mahali ulipo. Unayetaka, unasema nataka nitengeneze na Bwana leo kabla sijaondoka hapa. Na hicho kitu ulikisikia ndani na uliitamani sana hii nafasi itokee mahali. Mungu ameitoa kwenye madhabahu hii leo. Mungu ameitoa. Tunakusubiri, nyosha tu mkono wako, usiogope. Wala hakuna mtu atakuuliza ulifanya nini. Inawezekana uliokoka, ulishaokoka ukarudi nyuma, lakini unatamani uanze upya, kwa sababu kupigana vita ya kiroho hujaokoka, gharama yake ni kubwa sana. Unahitaji uwe na Yesu, unahitaji ukae na Yesu kwenye maisha yako. Kama umenyoosha mkono wako, ninaomba usimame mahali ulipo. Kama umenyoosha mkono, naomba usimame tu mahali ulipo kwa imani, kwa imani kabisa, kwa imani kabisa. Kama umenyoosha mkono na umesimama, sogea hapa mbele kwa dakika hizi mbili tulizo nazo. Kimbia tu mara moja kwa Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi wakati hawa watu wa Mungu wanasogea hapa mbele. Sogea tu taratibu katika uwepo wa Bwana. Njoo hapa mbele. Yesu alikuwa anakusubiri. Yesu anakupenda, anayapenda maisha yako. Usiache kumpigia Bwana makofi mengi, usiache, usiache. Endelea tu kumpigia Yesu makofi. Uwapigii hawa makofi, unampigia Yesu makofi aliyeokoa roho za watu hapa. Endelea kumshangilia Yesu. Na wewe unayesikia ndani yako, endelea kuja, endelea kusogea, wala usiogope mtu. Hata kama umekuja na rafiki yako, rafiki yako yeye hajasogea, wewe usipate shida. Unajaribu kumwambia twende, hataki, wewe njoo, njoo. Kila mtu anaokoka binafsi. Wokovu ni wa binafsi, it is too personal. Sio wa familia, sio wa watu wote, ni wa binafsi. Mungu anakuokoa wewe kama wewe. Kama bado uko hapa tunakusubiri. Kama bado upo hapa tunakusubiri. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya hawa watoto. Unaweza ukafikiri amekuja kama mtoto, kuna kitu ndani yake Mungu atafanya. Ninaomba tusimame wote tuungane na hawa watumishi wa Mungu wote kabisa. Na kama uko kwa njia ya mtandao, amini. Kama unataka kumpa Yesu maisha leo, utakapofuatisha hii sala, ujue ndio umeokoka tayari. Na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukiondoka hapa, ujue kabisa mimi sio yule wa jana, kuna kilichobadilika ndani yangu. Tuseme pamoja nao, tuende pamoja wote, kanisa zima, mpaka kwenye YouTube, mpaka kila mahali unaposikia hii sauti, sema: Ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Unanijua sana, unayajua maisha yangu mno. Asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kweli kabisa nimekutenda dhambi kwa mawazo yangu, maneno yangu na matendo yangu.
Kwa kujua na kutokujua, kwa kukusudia na kutokukusudia, nisamehe e Bwana, kwa damu ya Yesu. Nirehemu e Bwana, ninatubu leo kwa kutamka kwa kinywa changu mbele yako e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, unisamehe e Bwana, na jioni ya leo na kupokea sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikutumikie wewe, nikuishie wewe, na niishi sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu Bwana kwenye kitabu cha uzima. Nisaidie Yesu, shetani asinishinde na dhambi isinishinde, katika jina la Yesu, amen. Ngempa Yesu makofi tena, haleluya. Hebu sema neno kwa ajili ya wapendo hawa wakati tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Nawe mshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu tunakushukuru kwa hii neema. Malaika mbinguni wanashangilia, malaika mbinguni wanapiga vigelegele vingi kukushukuru Bwana, maana mmoja akitubu mbingu inashangilia. Sante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye leo amesema ndiyo kwako, maisha yake yamebadilika. Huyu sio yule wa zamani. Isaka aliyekuja madhabahuni na aliyetoka sio yule yule. Kuna badiliko. Amevaa nguo zile zile, lakini ndani yake amevalishwa vazi jipya. Tunakufunika kwa damu ya Yesu. Neema ya Mungu ikulinde, shauri la Bwana likufunike, ukauone mkono wa Bwana. Miguu yako iondolee utayari uliokuwa unakimbilia upotevuni. Bwana akuongoze katika njia ya milele, katika jina la Yesu. Ukauone mkono wa Bwana kwa sababu ameokoka, katika jina la Yesu. Sikia shetani, sikia shetani, utawala umebadilika, utawala umebadilika. Huyu si wa kwako tena, huyu si wa kwako tena. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Mwache, mwache, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Huyu si wa kwako. Ulimchezea kipindi bado hajaokoka, ulimchezea kipindi bado hajaokoka. Toka kwa jina la Yesu, toka, achia maisha yake. Fire on you. Toka, toka. Ulimchezea kipindi hayupo kwa Yesu. Toka, utawala wenu umeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Fire on you. Toka, toka, mwachie. Ulimchezea wakati Yesu hakuwa ndani yake. Sasa huyu sio yule wa zamani. Fire, fire on you kwa jina la Yesu Kristo. Na sisi Bwana tunalitukuza jina lako kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa kitu ulichotenda kwetu na yale uliyotufundisha. Neema yako itufunike na kutusaidia katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi tuseme amen. Pigie tena Bwana makofi mengi mengi. Shangilia Yesu kwa ajili ya wapendo hawa. Ninaomba msimame katika uwepo wa Bwana. Geukieni tu kanisa la Mungu, ndio mmeokoka tayari. Jamani, pigie Bwana Yesu makofi mengi. Ndio mmeokoka tayari. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo kama ulikuwa unamchukulia wa kawaida, huyu sio wa kawaida tena. Hata shetani anajua, hajaribu aone, kwa sababu tayari Yesu yuko ndani yao. Mungu aendelee kuwatunza na kuwapigania. Hakikisha umeandika jina lako. Twende upande wetu wa kushoto hapa, sogea upande huu hapa, tuandikie majina pale. Wakati tunahitimisha ibada hii, tusogee upande ule pale kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uketi kwa dakika chache. Tunaomba tukaandikie upande huu wa kushoto, upande ule wa kushoto. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Washindi, haleluya. Wangapi wanaendelea kumuelewa Mungu juu ya vita ya kesho yake? Nani ambaye Mungu ameanza kujibu maswali aliyokuwa anajiulizaga mengi kwenye maisha yake na bado ataendelea kujibu?
Na anavyoendelea kujibu ndio anakupa ajenda za kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikuletee tu tangazo moja muhimu la siku ya Ijumaa, Friday prayer. Tutakuwa na maombi maalum sana hapa ya kuombea kesho yako. Tutakuwa na kipindi kirefu cha maombi, lakini pia tutakuwa na muda wa maombi ya ukombozi. Kuna watu ambao kwa sababu ya kesho yao mambo ambayo yametupwa kwao sio ya kawaida. Maroho ambayo yametupwa kwenye maisha yao sio ya kawaida. Kwa hiyo inahitajika maombi ya muda mrefu kwa ajili ya kupangua hayo maroho ya uharibifu ili uweze kwenda kama Mungu anavyotaka na kuweza kuwa yule ambaye Mungu amemkusudia. Kwa hiyo ni muhimu sana ukakumbuka hili ndani yako. Wakaribisha na wengine, endelea kuombea hiyo siku, na kuanzia kesho tutakuwa na muda angalau dakika kama 5-10 za kuomba kabla ya kumaliza, ili tujiandae vizuri kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Wangapi watamkaribisha mwingine siku ya Ijumaa? Angalau watu wawili, watatu. Njoo tuombee kesho yetu. Hujajua tu wewe ni mkubwa kiasi gani ndani yako. Ungejua, ungejiombea kuliko hata utakavyoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba ushike sadaka yako nzuri tunaenda kuitoa mbele za Bwana jioni ya leo. Shika sadaka yako nzuri kabisa. Tunaenda kumwambia Mungu, hii ni sadaka maalum ninayotoa kwa ajili ya siku ya leo na kile ulichosema nami. Basi naomba usimame. Karibu mtumishi wa Mungu Maleo. Naomba usimame. Chukua hii.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tuna kila sababu ya kusema asante kwa jioni ya baraka ambayo umesema na maisha yetu kupitia mtumishi wako Engineer Goodluck Mushi. Bwana Baba, tunalipokea neno lako na kuwa tayari kulifanyia kazi. Baba, tazama watoto wako wameandaa sadaka ambazo wanakwenda kukutolea Bwana. Wapo walioko hapa, walioko online na kwenye redio. Baba, tunauliza baraka zako. Oh Jehova, mlango wa baraka ukafunguke katika maisha yao, wakabarikiwe Bwana, na kwa sadaka hizi Baba ukawaokoe na kila aina yule azuiaye. Baba, ninatamka neema na ushindi katika maisha yao. Baba, wakaongezeke sana, wakazidi sana, wakafanikiwe katika kila eneo katika maisha yao. Baba, ukawaongeze katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kila mwenye pumzi amshangilie Jehova na kusema amen kwa makofi na vigelegele. Haleluya.
Ongeza makofi mengi mengi kwa Bwana. Na wakati huo uleketi uweze kusimama, na naomba pia na wale walioko pia online, ninakusubiri wewe naye kuona uleketi ili uweze naomba usimame na uweze kupokea baraka za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Umekuwa pamoja nasi na sisi tumekuwa pamoja nawe. Umetulisha kwa neno lako la baraka sana. Na Mungu, saa imefika tunatoka katika hekalu lako hili takatifu, na wengine wako majumbani, na wengine wako viwandani wanafanya kazi za usiku, na wengine wako mahali na mahali. E Bwana, naomba damu yako, damu ya ulinzi, iwafuatilie watoto wako na kuwalinda. Tunakushukuru pia kwa ajili ya mavuno haya ambayo yamepatikana siku hii ya leo. Ni furaha sana mwenye dhambi mmoja anapotubu na kuja mbele zako. Maana we Mungu upendezwi na mauti ya watu ambao Mungu hawajakujua we Mungu. Baba, walinde watoto wako hawa ambao wamelikiri na kulipokea jina lako siku hii ya leo, na majina yao yaandikwe kwenye kile kitabu cha uzima. Na sasa Mungu wetu, tunakusihi ukaonekane katika majira haya tunapotoka katika hekalu lako hili takatifu, na utupe neema kukusanyika mahali hapa alfajiri na mapema, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na hata saa ile ya jioni watoto wako wanapokuja hekaluni mwako, uwalinde, uwatamie kwa mkono wako Mungu Mwenyezi. Na sasa e Bwana, tumefika mwisho wa ibada hii.
Kwa mujibu wa ratiba yako Yesu Kristo. Lakini tunatamani sana kuendelea kuwepo mahali hapa. Naomba nguvu yako iwe pamoja nasi tangu sasa na hata milele. Na pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Washindwa mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Na wakati huu ninakuomba uketi kwenye kiti chako cha baraka na muujiza. Tunamshukuru Mungu aliyesema nasi tena jioni hii ya leo, na wale walioko katika mataifa mbalimbali. Tunamshukuru Mungu sana, ametuhudumia kwa namna pekee. Tumeona mkono wa Mungu, lakini pia tumeona nguvu za Mungu sana mahali hapa katika ibada hii. Na tunamshukuru pia Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Mwalimu Engineer Goodluck Mushi ambaye amesimama katika zamu kwa uaminifu mbele za Mungu, lakini pia tunanyenyekea mbele za Mungu sana kutupatia mtumishi wake kwa ajili ya kusema nasi. Ongeza tena makofi mengi mengi kwa Bwana. Wanaoelewa thamani ya Mungu kutupa hii zawadi wanampigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Na tunaendelea kuwakumbusha tena juu ya jukwaa la wanaume litakalofanyika mwezi ule wa 6 kwa siku 3 mfululizo pale Stella Marie Morogoro, Bagamoyo. Tunawaalika sana wanaume wote mlioko mahali hapa na wale ambao mnafuatilia ibada hizi kwa njia ya TV online na radio. Tunawaalika sana katika kongamano hili kubwa ambalo litakalohudumiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Daktari Eliona Isaac Kimaro, mchungaji wetu kiongozi wa ushirika Kijitonyama. Kwa hiyo tunawaalika wanaume wote, na inawezekana pia uwe ni mama uko mahali hapa una vijana wako, endelea kuwahimiza sana, lakini pia kiingilio, sadaka yako ni shilingi 150,000. 150,000 kwa muda wa siku 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inawezekana pia tangazo hilo likakufikia kwa njia ya WhatsApp, unaweza kushare na watu wengine. Tunakumbusha pia wale wa Team May waendelee pia kwa ajili ya kujiandaa na dhabihu na sadaka zao kwa shukrani kwa matendo makubwa ambayo Mungu ametendea. Na sasa ninawaalika Praise Team kuja kuendelea na huduma. Tunamshukuru Mungu tumefikia mwisho wa ibada hii. Tunawaalika tena alfajiri na mapema na saa ile Evening Glory, na ulinzi wa Mungu uwe pamoja nanyi. Karibu mtolee Bwana Mungu wako dhabihu na sadaka kwa nafasi zinazoonekana mbele yako, na wale walioko online kwa namba za simu zinazoonekana kwenye skrini yako. Mungu awabariki na kuwalinda, na uwepo wa Mungu na uende pamoja nanyi. Amen.
Nataka